Sasa Yesu anaulizwa na Petro, tumekufuata, tumeacha vitu vyetu, tutapata nini? Wewe umeifuata imani, lazima upate faida kwenye dini unayoifuata. Lazima. Huwezi kufuata kitu kisichokuwa na faida, otherwise hicho kitu kinakutumia. Ni maneno magumu haya. Kama utakifuata kitu kisichokuwa na faida, kama ufaidiki na hicho kitu, hicho kitu kinakutumia. Kwa hiyo dini faida yake ya kwanza utajibu, Bwana inanifundisha mambo mema, naandika. Napofuata dini kingine nini napata? Kuna ulinzi wa Mungu naopata kwa mambo mabaya. Oh, napata ulinzi wa Mungu kwa mambo mabaya yaliyopo hapa duniani. Unaelewa vizuri? La tatu, ukifuata dini unapata nini? Kuna mambo ambayo siwezi kuyaelewa mimi kama binadamu katika utafutaji wangu wa riski. So napofuata mafundisho ya IPM kuna mbinu nyingi ninazozijifunza za mafanikio. Oh, okay. Ta. Yaani anaona kuna faida kwenye hiyo dini, lakini toa tu ubarikiwe, toa ubarikiwe, jichinje, kopeshe Mungu. Yaani umkopeshe Mungu wewe Melina, wewe unaweza kumkopesha Mungu? Yaani Mungu akupe uhai, akupe afya, akupe hizo nywele na macho na komwelo. Wewe umkopeshe Mungu, unaweza kumkopesha Mungu wewe? Yaani Mungu anataka nini kwako wewe? Wewe una nini cha kumpa Mungu? Sadaka hii toa, toa, panda mbegu, panda soksi, sadaka ya nabii, sadaka ya kujisogeza madhabahuni kwa Bwana, sadaka ya kuvunja madhabahu, sadaka ya laana, sadaka ya mikosi, sadaka ya kusogea kwa Mungu, sadaka ya kumwomba Petro msamaha, sadaka ya kupanda juu ya msalaba, sadaka, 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 sadaka. Ni toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Hasa jamani, watu wanatoa mpaka wanafilisika.